Wabarakatuh. Na Maalim Jafar MTAVASSY kwenye kipindi kingine maridhawa cha tafsiri za ndoto kwa mara nyingine tena katika siku nyingine tena nzuri na adhimu yenye mpendezo wa aina yake. Leo tutakujuza katika tafsiri za ndoto ya mtu aliyeona anatambaa katika ndoto, ana crow zahafi, iwe katika vita. Tafsiri yake itakuwa hii hapa. Maandalizi ya hija. Kwanza kabisa mtu huyu anafanya maandalizi ya kwenda hija. Tafsiri ya kwanza hiyo wanachuoni wanatuambia. Tafsiri ya pili ni ikhlasi kwenye matendo. Anafanya matendo, utafutaji wake wa riziki au elimu yake. Lakini nyingine ni kuona msimu. Inaweza ikajulisha tafsiri ya ndoto yake kwamba atauona msimu. Kama amekuwa akijiuliza hali kadha kadha, basi atauona msimu na inaweza ikawa nzuri kwake, yani natija yake ni natija nzuri. Lakini jambo lingine linaweza kusema katika ndoto hii, ikiwa mtu ameona anatambaa peke yake, ana crow, ndoto hii itajulisha kwamba huyu mtu yeye anafikiria katika jambo kubwa ambalo hana uwezo nalo, jambo hilo hawezi kulihendo, hili analolifikiria katika usingizi wake. Lakini hii ni ishara pale mtu ambapo anataka kuyaendea mambo, lakini hayo mambo yeye hawezi kuyahendo. Ni rahisi kuona ndoto hii anatambaa peke yake katika ndoto, ana crow. Lakini wakati mwingine ndoto hiyo hiyo inaweza kujulisha kwamba atajiwa na mtu, atamueleza jambo aidha la kibiashara au ushauri fulani. Anaweza akaanza kuona ndoto, halafu ndio akaja kushauriwa na mtu jambo fulani, anaambiwa kwamba litakalokujia hauwezi kulihendo. Lakini ziko tafsiri nyingine kadha wa kadha ambazo zinaweza kumensheniwa hii ya kucrow. Kwa mfano, hii ni tafsiri amani ambayo mimi ninakwambia hawajaisema wanazuoni waliotangulia katika hili, sijaona mtu anajulishwa na kuambiwa kwamba wewe mambo yako yatakwenda polepole, yaani mambo yako yatakuwa yanakwenda polepole, au mambo yako sasa yanakwenda polepole, fanya jitihada ya kunasuka na hali hiyo. Nadhani unanipata vizuri katika kile ninachokwambia kutokana na ndoto hii ya kucrow, ndoto ya kutambaa. Na ndoto ya kutambaa ina ujumbe mwingi sana ambao hatuwezi kuminya katika klipu ndogo hii ya video, bali wewe utasema kwa mujibu wa kile ulichokiona katika usingizi wako chini ya comment, chini ya post sehemu ya kucomment. Na usisahau kwamba tuna uhaba wa vifaa ili tufanye huduma bora zaidi, uwezeshwaji wa vifaa. Chochote ulichokuwa nacho unaweza ukatutumia kama sadaka yako kwetu kupitia namba unazoziona hapo katika simu yako. Hiyo ni namba yetu halali na majina yatatoka kama unavyoyaona katika klipu hiyo. Hivyo basi mnaweza mkatuwezesha ili tuweze kujikomboa kutokana na hali ya kusuasua ufanyaji wa vipindi tuliokuwa nao. Tunafanya kazi kwa kamera ambazo sio mali yetu, sio kamera za kwetu. Kwa hivyo inatugharimu kiasi chake kuandaa vipindi kwa vile tunatumia kamera ambazo sisi sio mali yetu. Light kama ingekuwa mali yetu, basi nadhani kwa wepesi zaidi tungekuwa tunafanya vipindi mbalimbali kwa haraka na mngekuwa mnaona tunafanya update mara kwa mara, lakini tunafanya vipindi kwa kusuasua, leo clip moja mpaka mwezi ujao, baada ya wiki mbili tatu. Ni kutokana na hali tuliyokuwa nayo kiuchumi na tunashindwa kufanya kazi kwa kuendelea. Vifaa tunavyotumia si vya kwetu. Basi kama unaguswa na jambo letu na unaweza kutusaidia chochote, tafadhali tusaidie kupitia namba ya simu hiyo unayoiona katika simu yako. Tuna uhifadhi kidogo kidogo, inshallah taala, mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Hapo ndipo ambapo tutakuwa tumefungukiwa zaidi na tutakuwa tunafanya vipindi kwa kuendelea inshallah taala. Karibu kwenye kipindi kingine maridhawa cha tafsiri za ndoto na Maalim Jafar MTAVASSY.